Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa BTN Media. Kwa majina naitwa MC Mwesa, ni mtangazaji wako hapa, na leo studio niko na mkurugenzi wa section ya Ukonga. Pastor, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante sana. Amina, amina. Za majukumu.
Nimefurahi sana leo umetutembelea studioni kwetu.
Asante sana.
Karibu sana BTN Studio.
Nashukuru sana.
Tumejisikia vizuri sana kuwa na wewe mchana wa leo. Nataka kujua dhumuni hasa la Pre-CAs Day ni nini?
Asante sana. Kwanza kwa majina naitwa Meshaki Daudi Kalangali.
Yes.
Kwa neema ya Mungu ni mkurugenzi section yetu ya Ukonga. Na miaka miwili mitatu Mungu alitupa neema tukiwa tunaomba, tukiwa kwenye maandalizi ya wiki la vijana. Mungu akatupa neema kuwa na siku kabla ya sikukuu. Kwa hiyo tukatengeneza mpango, tukakaa sisi bodi nzima ya section, tukaweka mpango mzuri na mwangalizi wetu na wachungaji wakalipenda hili jambo kwamba tuwe na siku kabla ya sikukuu ambayo tunahamasishana. Yani tunaweka ile shamla shamla kwa vijana kuelekea sikukuu sasa.
Kuelekea sikukuu.
Kwa hiyo tukaita Pre-CAs Day Festival kwamba ni siku kabla ya sikukuu. Yes.
Natamani kujua kwenye hiyo siku ya Pre-CAs Day, vitu gani huwa vinafanyika sana?
Yeah.
Vijana huwa wanafanya vitu gani? Au nyinyi kama viongozi huwa mnaandaa sana?
Asante sana. Ni kweli nimeona miaka kadhaa iliyopita, miaka mitatu iliyopita na hata mwaka jana kumekuwa na matukio mengi mazuri.
Yes.
Tukio la kwanza kunakuwa na maswali challenge. Maswali anaweza tukaulizwa mkurugenzi wako wa taifa anaitwa nani? Kijana tu kwa ghafla kaulizwa. Akijibu anapata zawadi.
Yes.
Lakini kumekuwa na vocha. Vocha inakuanguliwa. MC anakuwa anataja namba kwa haraka haraka. Anayewahi kuingiza ile namba vocha yake.
Hapo kwenye kukumbusha, mimi nakumbuka mwaka jana niliingiza lakini nilikosa.
Ndio.
Nakumbuka niliingiza lakini sikufanikiwa kuipata.
Yes. Ya, ndio, pole. Ni pole yako bwana.
Asante sana. Asante sana. Karibu tuendelee.
Ndio. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, kunakuwa na uimbaji kama nilivyosema sifa. Kunakuwa na uimbaji sifa na Mungu wetu anaketi katika sifa. Kwa hiyo tunakuwa na muda mzuri wa kumsifu Mungu, kumtukuza, na tunakuwa na muda mzuri wa maombi. Kumlilia Mungu kwa ajili ya wiki hilo zima. Kwa sababu tunakuwa tunajikabidhi mikononi mwa Mungu. Ni siku ambayo tunajiweka pia wakfu kabisa kwa Mungu. Na wanakuwepo wachungaji, na mara nyingi tumekuwa tunafanyia hapa Bethel kwa mchungaji Isaac Malo. Amekuwa na maono mengi sana kwa ajili ya vijana pia. Kwa hiyo hata kamati ya mwangalizi wametoa kibali kikubwa sana Pre-CAs Day kuitumia sana Bethel mara nyingi sana, na ndio maana mara nyingi tunakuja hapa tunakusanyika makanisa yote 18 ya section. Mwanzo tulikuwa na makanisa 20, lakini makanisa mawili yameenda jimbo jingine la Ilala Magharibi.
Ndio.
Kwa kumebaki na makanisa 18, 17 hivi, kwa sababu katika kanisa moja hapa KM mchungaji hayupo, kwa hiyo kama 17 sasa ya makanisa yaliyobaki.
Okay.
Yeah.
Na ninavyojua wiki kuanzia kesho Jumatatu inaanza wiki ya CS.
Ndio.
Maana leo baada ya leo ya pre-CS, maana kesho wiki ndio inaanza rasmi sasa.
Ndio. Yes.
Wiki ya CS, na tunaona Jumatano itaanza semina ya semina mpaka Jumapili.
Yeah. Yeah.
Sasa nataka nijue nyie kama section mmejiandaje kwa ajili ya hii sikukuu sasa ambayo inaanza kesho?
Asante. Swali zuri. Tunamshukuru Mungu. Kama nilivyosema mwanzo, huwa tunakuwa na maombi kabla ya maandalizi yote. Kwa hiyo tulipokuwa tunamwomba Mungu, na kifuatilia andiko la mwaka huu ni Zaburi 60 mstari wa 12.
Ndio.
Kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu.
Yes.
Sisi kwa maono tu tukaona tufanye ushuhudiaji wa section nzima kwamba kila kanisa tuhakikishe tunapeleka viongozi wale CS wa injilisti kwenda pale kufanya semina na ushuhudiaji. Na huyo msimamizi atakaenda kila kanisa atatengeneza makundi.
Ndio.
Tunatamani kila kundi lilete mtu mmoja kwa Yesu.
Ndio.
Tunatamani siku ya mwisho ya sikukuu tarehe 5 kila tawi tuwe tumepata mshirika mpya mmoja.
Ndio.
Sasa huyo mmoja tumeweka tu kwa kila kundi wote mmoja. Kwa hiyo wakija zaidi tutakuwa tunamshukuru Mungu zaidi. Kwa hiyo tunatamani sisi kwenye ile siku ya mwisho, pamoja na kuwategemeza wachungaji wetu kutoa zawadi nzuri zaidi ya mwaka jana, tunatamani pia tu tumemvunia Bwana mavuno, tumemzalia Bwana matunda yanayokaa Ya, tunatamani matendo makuu yatokee kwa kuwaleta watu kwa Yesu.
Ndio. Mavuno. Yes. Ndio.
Nao vijana watakwenda mtaani, ishara huko na maajabu yakatokee. Yes.
Okay.
Ndio.
Lakini pia najua dhumuni la kufanya sikukuu, hususan hii sikukuu ya CS, huwa ni kumtegemeza mchungaji.
Ndio. Yeah.
Na wewe ni mkurugenzi wa section ya Ukonga.
Ndio.
Sasa kuna vijana hapo wanakuangalia, kuna viongozi wako ambao unawaongoza.
Yeah.
Sasa nataka uwaambie kwenye kumtegemeza mchungaji wafanye vipi?
Ndio.
Yaani wamtegemeze tu kawaida kawaida au wanabidi waongeze?
Nashukuru sana. Asante kwa nafasi hii mtangazaji.
Yeah.
Nizungumze na mtumishi wa Bwana, kiongozi wa tawi husika kwa section yetu ya Ukonga, hata section zingine, lakini niko hapa maalum kabisa kuisemea section ya Ukonga, matawi yote tukianzia tawi la Ukonga Mama, Beseli, Kivule Kati, Beloya, Bomba Mbili, kwa Kivule kwa Mpemba, Mwembeni, NCC, Penueli, Safina, Bethlehem, makanisa yote hakikisheni mnafanya vizuri kwa mchungaji. Lengo la sikukuu ni kutoa zawadi kwa mchungaji. Zawadi sio mbebe soksi, mbebe vitu vya ajabu ajabu. Ni zawadi nzuri. Na kwa kipindi hiki niseme wazi, hatubebi vitu siku hizi. Yaani sijui labda iwe tu imetokea. Siku hizi tunafahamu, unaweza ukapeleka godoro, kumbe mchungaji ana magodoro 10 yako nyumbani analiwa na panya.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Kwa hiyo hakikisheni mnaweka bahasha nzuri. Watumishi wa Bwana, nafikiri viongozi mnanielewa, vijana mnanielewa. Kwa hiyo wekeni bahasha nzuri. Kama mwaka jana mliweka milioni, basi mwaka huu wekeni hata milioni 2, milioni 3. Vijana tunaweza, vijana tuna nguvu. Na kwa kifupi tu, section ya Ukonga vijana Mungu amewabariki. Wengi mna kazi zenu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, mfanye vizuri kwa mchungaji. Enyewe vijana, shikilia, mshikamane na viongozi, muwe pamoja, mfanye vizuri. Zawadi ikiwa nzuri basi ndio mvae na sare sasa mpendeze. Kama sisi section ya Ukonga tuna sare yetu ya section, lakini hiyo sio kipaumbele sana. Kipaumbele ni zawadi nzuri, kisha mvae sare na mambo mengine. Mungu awawezeshe. Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana.
Lakini pia mkurugenzi, baada ya sikukuu ile Jumapili ya tarehe 5, huwa mnafanya hitimisho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hitimisho itakuwa ni lini?
Ni kweli kama ulivyosema, sisi section ya Ukonga huwa tunakuwa na PCS Day Festival, yani siku kabla ya sikukuu itakayofanyika leo tarehe 28.
Yes.
Lakini kesho tarehe 29 maandalizi ya sikukuu na semina na vitu vyote, tarehe 5 hitimisho ni sikukuu makanisani, makanisa yote.
Yes.
Lakini sisi tunapeleka wiki nyingine ile tarehe 12 mwezi wa 10 tutakuwa na kongamano zuri la hitimisho.
Yes.
Yaani ni kongamano la kumshukuru Mungu, kusema Mungu asante, umetusaidia, Mungu umetuwezesha. Kwa hiyo huwa tunakutana tena section nzima, na mwaka huu tutakutana pale NCC kwa mchungaji Sagilbert, ni mtunza hazina sasa wa jimbo.
Kwa jimbo, yes.
Kwa hiyo tutakutana hapo, nikualike kijana wa section ya Ukonga, section zingine jimbo zima na Tanzania nzima, karibuni sana. Kituo itakuwa ni NCC tarehe 12 mwezi wa 10. Tutakuwa na wanenaji wazuri, na nisisahau tu tarehe 10 Ijumaa tutakuwa na mkesha mzuri, na atakuwa Pastor Peter Mahenge ndio atakuwa mhudumu mkubwa.
Yeah. Yes.
Lakini Jumamosi tarehe 12 sasa ndio kongamano ile siku ya Jumapili hitimisho, tutakuwa na zawadi nzuri kwa ajili ya kamati ya mwangalizi, yani mwangalizi na kamati yake. Tutakuwa tunafanya vitu vingi na kumshukuru Mungu sana, kumrudishia utukufu kwa sababu ametusaidia. Mungu awabariki sana.
Asante sana kwa maelezo mazuri mkurugenzi.
Yes.
Sasa nataka uzungumze na kijana mmoja ambaye anakutazama.
Ndio.
Wewe ni mkurugenzi wa section na unaongoza vijana.
Ndio.
Neno lolote ambalo unatamani kuwaambia vijana wako sasa wanakutazama na wanakuangalia hapa kupitia BTN Media. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza niwashukuru sana kwa kunikaribisha mahali hapa.
Yes, karibu sana.
Panapendeza mahali hapa.
Kwa hakika ni pazuri.
Niseme na wewe kijana, kwanza Mungu akubariki kwa kutoa muda wako kusikiliza kipindi hiki. Mimi najisikia vizuri na kwa neema ya Mungu kweli nimetumika kwa muda miaka michache ya kuwa mkurugenzi. Nimeona vitu vingi, kuna changamoto nyingi. Mimi nikutie moyo, changamoto usiogope, Mungu atakuvusha, Mungu atakutetea. Kama kuna changamoto tunapitia, mimi nakuombea upate neema ya Bwana kuvuka na Bwana kushindie, Na hususan kwenye wiki hili la vijana hili, hata kama hujatoa mchango, mimi nikuombea upate neema kwa Mungu, akupe fedha ukatoe mchango wako mzuri, sikukuu ifanikiwe, ili na wewe pale baraka mchungaji anapotamka upate hizo baraka kwa sadaka yako. Kwa hiyo nakuombea baraka, na kuombea neema, na kuombea uzima, na Bwana kuimarisha. Kama hauna kazi, Bwana akupe kazi. Okay, natamani kuoa, Bwana akupe mke mwema. Unatamani kuolewa, Bwana akupe mume katika jina la Yesu Kristo. Pokea baraka zote katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Pastor na mkurugenzi wa section, mimi na Mungu akubariki sana.
Asante sana.
BTN Media tumejisikia vizuri sana kuwepo kwenye kipindi hichi kizuri.
Barikiwa sana. Barikiwa sana.
Tumepata wasaa mzuri wa kuzungumza.
Asante sana.
Tumejisikia vizuri na vijana wamekusikia pia. Mungu akubariki sana baba. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Barikiwa sana.
Ulikuwa na mimi mtangazaji wako MC Mwaisa. Mungu akubariki sana. Wakati mwingine tena tutakutana.